Hey, watu wangu, sijui ama mmeona venye wa Amerika wazungu wameanza kuingia Kenya. Sijui ama mmeona hiyo story. Wazungu wameanza kuingia Kenya, nilisikia kwa challenge wanasema sijui challenge inaitwa Kenya is calling. Hebu enda hapo kwa search bar, enda hapo kwa search bar uandike Kenya is calling, uone design watu wanaingia Kenya. Lakini swali yangu inakuja, ni vizuri ni visitors na hakuna mgeni anakatazangwa. Lakini tukiweza jiuliza na pande ingine, hawa wageni ni nini wanakujia hivyo sana? Sababu nisikia mpaka wanakuja wananunua mpaka manyumba huku, wanajenga, wananunua mpaka manyumba zimeisha, watu wanakuja kabisa mpaka familia watu nane 10. Hawa watu wanaonekana ni kama wamekuja kuishi. Mchunge, tuache tuangalie tu na jicho ya tatu, sababu jicho ya tatu lazima iangalie. Na hawa watu wangeweza kuja waishi kama South Africa. Si unaona South Africa walikuja wakafurahia, wakatembea, wakakuja wakafanya nini? Mara ya mwisho walikuja wakazuia mpaka manini kuishi kwa hiyo boma kwa familia yao. Hebu tuchunge wasikue wanakuja. Hebu tufikirie kitu na jina jicho ya tatu. Wasikue hawa watu watakuja waishi kwetu nchi yetu, warudi watufanyie ile kitu. Tufanyiwe ile kitu sababu kutembea si vibaya, lakini ku overstay ndio vibaya. Tuchunge wasikuja wa overstay sababu tusikue sisi ndio IDP kwa nchi yetu. Unaona South Africa design wenye wanakuanga wamepeleka watu mbio huko. South Africa na nchi ya watu weusi, lakini wao ndio wanakuanga wameshika. Hebu enda hapa kwa search bar uandike ati Kenya is calling, uone design wao wazungu wanaingia. Hebu enda uangalie tu sasa.